إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. قال الله تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah, lakini pia kumtakia rahma na amani kipenzi cha umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hutuba yetu ya leo bado itakuwa inaangalia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na faida inayopatikana katika sira hiyo ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu, bado tukiwa ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo
Sita, mwezi ambao yasadikiwa kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezaliwa. Ilikuwa ni alfajiri ya mwezi 12 Jumatatu mwaka wa Tembo, siku ambayo ni sawa na tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 571. Japo kuwa ziko ikhtilafu nyingi za wasomi, lengo si ikhtilafu, lengo ni kukiri kwamba Allah alimleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ardhi hii, lengo ambalo linathibitishwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vile vya azali vya mwanzo hata Qur'ani ambayo iko mikononi mwetu. Ndugu zangu, tunapofika ndani ya mwezi huu wa mfungo sita, huku tukifanya bahth kutafuta sira, history ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo kubwa ni kujua kwa nini Allah alimleta mtume. Hutuba iliyopita tulitaja lengo la Allah kuu, lakini hutuba yetu ya leo tutazidi kuendelea kujua hizo sababu na lengo la Allah subhanahu wa ta'ala la kumpeleka mtume wetu Muhammad katika ardhi hii. Ndugu zangu, mtume huyu ndiye aliyotuletea dini hii takatifu ya Kiislamu, ndiye aliyekuja kuiendeleza dini hii ya Kiislamu, dini ambayo imekuja kuwakomboa kwa uwezo wa Allah wanadamu kutoka katika dimbwi viza vya ukafiri na kuwapeleka katika nuru ya iman, Uislamu. Dini iliyokuja kufundisha umma ustaarabu, dini ambayo imewatengenezea wanadamu heshima, lakini pia kuwa na hali ya kuhurumiana wao kwa wao.
Lakini mara nyingi tunaposema Uislamu, Uislamu ni nini ndugu zangu? Hivyo Uislamu ni ile hali ya mtu kuvaa vazi zuri la Uislamu? La. Ni ile hali ya kuitwa jina zuri la Kiislamu? La. Uislamu ndugu zangu ni kufata matendo yake. Haya yanathibitishwa na kauli ya Umar ibn al-Khattab, sahaba huyu radhiyallahu anhu, pale alipokuwa amekaa siku moja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa na masahaba wenzake. Maneno haya yanasomeka hivi: bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yawm idh tala alayna rajul shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi ash-sha'r la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. Umar ibn al-Khattab asema, baina ya nyakati ambazo sisi tumeshawahi kukaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku moja ghafla alichomoza mtu anakuja mbele yetu. Huyu mtu sifa yake, nguo zake nyeupe sana, nywele zake nyeusi. Kwa wale tulio pale hakuna hata mmoja anayemtambua kwa bwana yule ni nani. Yule bwana akaja we mpaka akakaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akategemeza magoti yake pamoja na magoti ya Mtume, akachukua vitanga vyake viwili akaviweka katika mapaja ya Mtume Muhammad. Hii ni heshima na adabu ya kutaka kupata jambo kwa mtu mwingine. Adabu, heshima na nidhamu hii. Huyu bwana akamuuliza Mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil Islam, hebu nijulishe Uislamu ni nini? Subhanallah, hajamwambia ni kuitwa jina zuri wala mavazi mazuri, bali alimwambia Uislamu ni shahada mbili. Ile hali ya kukiri kwako kwa moyo wako, ukatamka kwa ulimi wako kwamba hapana hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah, ukamtii, ukakubali aliyoeleza mtume, huo ndio Uislamu. Jambo la pili kuswali, jambo la tatu kutoa zaka, jambo la nne kufunga, jambo la tano kwenda hija. Cha ajabu yule bwana alivyopewa majibu haya akasema sadaqta, ndivyo hivyo hivyo, umesema kweli kabisa Mtume. Umar ibn al-Khattab na wale wenzake sema faajibna lah, tukamshangaa yule bwana, yasaluhu wa yusaddiqu, anauliza alafu asema ndivyo hivyo hivyo. Kanuni na desturi ya mtu ambaye anauliza swali na maana hajui, alitakiwa aelekezwe, lakini anauliza alafu asema ndivyo hivyo hivyo. Baada ya muda fulani kupita, Umar ibn al-Khattab akakutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamuuliza Umar, ya Umar, atadri mani sail? Ewe Umar, hivyo unamjua ni nani aliyokuwa akiuliza maswali siku ile? Umar ibn al-Khattab akamjibu Mtume kwa kumwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye wanamjua yule bwana. Sikiliza majibu ya Mtume alisemaje? Fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, yule ni Jibril alikujieni ninyi kukufundisheni dini yenu. Subhanallah. Naam, huu ndio Uislamu ndugu zangu. Shahada mbili anapozitamka mja anakiri kwamba yeye hana mwingine wa kumtumikia katika ardhi hii isipokuwa Allah, lakini anakiri kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko tayari kumfata mafundisho yake. Si hivyo tu, yale yote aliyosema atayakubali na kuyaamini na kuyatekeleza, atajiepusha na yale aliyokataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia atakuwa anasali, anadumisha sala huyu.
Ndugu zangu, swala inaswaliwa, swala inaswaliwa, alhamdulillah, watu wanasali, lakini tunaswali vile ipasavyo? Watu wanakuja msikitini, labda alikuacha kidogo, anaingia msikitini dakika kadhaa anaondoka. Subhanallah. Tunaswali sala kwa khushui, kwa kuzingatia sharti zake, nguzo zake, sunna zake. Kuswali ndugu zangu. Lakini jambo la tatu, zaka. Zaka ndugu zangu ni kama ibada ambayo inaendelea, inatoweka katika uso wa dunia hii. Watu wamekuwa bakhili ajabu. Wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kakuruzuku mali, jua hiyo mali ni amana ya Allah, wewe ni wakala tu, imepitia kwako. La msingi kuwa wakala bora, wakala mwaminifu ambaye unajua iko siku itakutoka. Ili ujue kwamba wewe ni wakala, hebu tizama wenzako ambao walimiliki mamilioni ya pesa, mamilioni ya mali, hawakutamani kwamba iko siku wangekuwa mafakiri na maskini hawa, lakini mwenye mali yake alivyoamua kuitoa kaichukua, hawana tena kitu. Zaka ndugu zangu haitekelezwi, hailipwi, haitolewi. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea mfumo huu ili kutokomeza ufakiri na umaskini katika jamii ya Waislamu. Lakini leo Waislamu baki kuwa ni ombaomba kwa sababu ya watu hawataki kutekeleza zaka, lakini wengine wamefika pahala kujibebea mizigo, kujiingiza kwenye mabenki ya kiriba. Inafikia pahala watu wanapata hasara katika biashara zao, wanajiuliza nafeli wapi? Unafeli kwa sababu umeingia katika jambo ambalo Mungu hataki. Hujui hesabu? La, hesabu unayo wewe. Hujui kuhangaika, hujui biashara, unajua wewe, una utaalamu tena umesomea. Tatizo lako kubwa umejiingiza katika jambo ambalo Mungu amelipiga vita, halipendi, riba. Ndugu zangu, zaka itakaposimamiwa vizuri, matajiri wakawa tayari, viongozi wa dini wakatoa kundi linaloitwa al-amiluna alaiha, wakusanyaji zaka, wallahi kwa kiasi fulani umaskini huu tunaopigia kelele utatoweka huu. Nguzo ya tatu zaka hiyo. Nguzo ya nne saumu. Allah subhanahu wa ta'ala kaileta kwa lengo maalum. Miongoni mwa malengo yake ni kumfanya mwanadamu awe na uwezo wa kuacha maovu, kama vile anavyoweza kuacha chakula chake, maji. Hakuna silaha ya maangamizi iko pembezoni, la, kwa ile hofu yeye na Allah anaacha. Basi hali hiyo hiyo ipeleke sasa katika kuacha yale maovu mengine. Lakini saumu inawatengeneza watu kuhurumiana wao kwa wao, kwani kama si saumu, wale wenye nguvu kiuchumi wangekuwa hawajui hisia ya uchungu wa njaa na kiu, kiasi kwamba akimwendea ndugu yake nisaidie, anashangaa nimsaidie, ana tatizo gani huyu? Lakini kwa sababu anapofunga anajua kero, adha, ile hisi ya njaa na kiu, inakuwa ni wepesi kumsaidia mtu mwingine. Lakini ibada ya hija Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka kwa hikma maalum. Hija ni ibada pekee inayoonyesha umoja na usawa wa kweli wa dini ya Kiislamu, kwani mahujaji wanapokuwa ndani ya haramu ya Makka wote wanavaa vazi moja, wanakwenda harakati moja, hakuna tofauti kati ya msomi na mjinga, wala mtawala na mtawaliwa. Ukitoka na president, rais wa kwenu, ukifika kule wote mnakula meza, mnakaa sehemu moja, mnafanya kitu kimoja, wote mkimuitikia Allah, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Huu ndio Uislamu ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuletea. Tusikae kubweteka ndugu zangu, kwa sababu una jina zuri Muhammad, Isa, hizi ni alama tu za dini hii, lakini Uislamu sahihi ni kufata haya mambo matano na ziada ya kheri ambayo tumefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Wassalatu wassalam ala nabiyyi wa nabiyyikum rasuli wa rasulikum Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli wa sallim ala habibika almustafa wa rasulika almurtada khatamin nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Ndugu zangu katika imani, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na tabia njema. Tabia hizi zinathibitishwa na muumba wake Allah mwenyewe ndani ya kitabu chake kitakatifu Qur'an, pale aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu kabisa ya tabia njema, tabia tukufu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na tabia njema, sifa nzuri nzuri. Miongoni mwa tabia hizo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa mchapakazi. Kwa maana hiyo, dini ya Kiislamu hii si dini ya kujibwetiza, ukakaa utaki kufanya kazi, wa kuswali sana, kufunga tu. Dini hii ni dini ya kupambana, dini ya kuchapa kazi. Ukija kuirejea history ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifanya kazi tangu utotoni mwake kwa kuchunga mifugo ya familia na watu wa jirani pale, lakini alifuga wanyama wa watu wa Makka. Katika akili yako unaona kazi kama kazi dhalili, kazi dhaifu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mipito ya mitume yake Allah, kama sehemu ya kupata mazoezi juu ya kazi kubwa unayotaka kuibeba. Kama utaweza wewe kuwasimamia vizuri wanyama, wanadamu itakuwa ni rahisi zaidi, majini itakuwa ni rahisi zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi tangu utotoni mwake, lakini alipofika umri wa kuitwa huyu ni kijana, pia aliendelea kufanya kazi ya biashara, akitoka katika eneo lake kwenda Sham kule kuhangaika na maisha. Hii ilikuwa ni kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala pale anaposema huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Yeye ndiye Allah ambaye kakufanyieni ardhi hii kuwa dhalili, nyepesi, ardhi natii, inafata kile unachokitaka wewe. Unaweza kutembea hapa hapa kule, kutoka kwenye taifa lako kwenda taifa jingine kutafuta riziki. Unaweza kuilima hii kilimo chochote unachohitaji. Ardhi Allah kaifanya iwe na inatii kukutii wewe. Famshu fi manakibiha, tembeeni basi katika pande za ardhi hizi, mchape kazi, mfanye kazi. Fakulu famshu fi manakibiha wakulu min rizqi, tembeeni katika pande za ardhi, kuleni riziki yake Allah. Wa ilaihi nushur, na kwake Mwenyezi Mungu peke yake ndiye marejeo yenu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi la an ya'khudha ahadukum hablahu fayahtatiba khairun lah min an ya'tiya rajulan fayasalah a'tahu au mana'ah. Na apa
Kwa Allah ambaye nafsi yangu iko chini ya mamlaka yake, wallahi mmoja wenu kuchukua kamba yake akenda kusaka kuni akabeba mgongoni kwake ni bora zaidi kuliko kwenda kuomba. Yule mtu kampa au kamnyima, si bora kwake. Ndugu zangu, dini yetu ya Kiislamu inakataa omba omba, isipokuwa kwa dharura ambazo sheria imeruhusu. Nyinyi wanangu, ndugu zangu, kaka zangu, ambao Mwenyezi Mungu kakupeni taaluma, mna elimu ninyi, mna mishahara wakati wote, mkihangaika kutafuta ajira, msiufanye huu kuwa ni wakati wa kulaumu. Serikali imepambana kwa namna yake, imekusomesheni nyinyi tangu awali mpaka vyuo, wengine mkapata na misaada ya mikopo, mna vyeti majumbani mwenu mnakaa navyo. Kuweni basi wabunifu, mjiongeze, mtoke hapo mlipo kupitia taaluma mliokuwa nayo. Msiufanye huu kuwa ni wakati wa kulaumu. Mwanadamu mwenye akili yake timamu ni yule ambaye anamshukuru mja mwenzake kwa msaada alompa. Hafanyi wakati wote kuwa ni wakati wa lawama. Wako watu wamekosa fursa hizo na neema hiyo, wewe Allah kakupa. Familia ilikaa ikatoa gharama zake, serikali ikatia mkono wake, ikakuunga mkono, ikakupeleka kwenye vyuo vya juu, umerudi na elimu. Hebu ibadilishe familia yako basi, usigeuke tena kuwa mzigo. Lakini bado serikali pamoja na jitihada nzito inazoifanya, hawa vijana hawa wanaweza kuwa ni neema, lakini kwa upande mwingine wanaweza kuwa ni balaa. Hawa wameelimika, ni wasomi hawa, wajanja kama wao, bado jitihada ziongezeke, isifikie pahala vijana wana elimu zao, tena wengine wataalamu kuliko hata wenye nyadhifa mbalimbali. Wakiona watu wanafika pale, hata ile nguvu ya kufanya kazi tena hawana. Kizazi kipya kipo hiki, nguvu kazi mpya ipo. Ifike pahala ajiulize, yule nani na mimi ni nani? Isifikie hapo. Tunashukuru alhamdulillah kwa jitihada zinazofanyika, hasa jitihada za hivi karibuni kwamba iko haja sasa kubadilisha huu mfumo wa elimu. Afike pahala mtoto akimaliza elimu ya msingi, ya sekondari, akitoka pale basi hawezi kujitegemea. Alhamdulillah, Allah atie taufiki katika hili jambo. Lakini wewe ambaye umesaidiwa wewe tangu elimu ya awali, msingi, sekondari, hadi vyuo, ndio neema yako aliyokupa Mwenyezi Mungu. Ridhika, ndio kanaa, kuwa na kanaa, jitoe hapo sasa, usilaumu na wala usigeuke kuwa ni mzigo katika familia. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mchapakazi. Tupambane kuokoa maisha haya. Ardhi zipo huko, mipaka imefunguliwa, nchi iko huru hii. Tuhangaike kuchapa kazi kwa ajili ya maslahi ya mtu mmoja mmoja, jamii yetu inayotuzunguka, lakini pia kwa maslahi ya taifa letu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام، الخليفة أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين عمر بن الخطاب، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، رضي الله عنهم وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعل كلمة الحق والإيمان والدين، وقو شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين.
اللهم اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلدان المسلمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رزاق يا رزاق يا رزاق، اللهم إنا نسألك رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان في البحر فأطلعه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قليلا فكثره. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم أنت الرزاق ذو القوة المتين، أنت خير الرازقين، ترزق من تشاء بغير حساب. سبحانك رزقك ما له من نفاد، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يداك مبسوطتان تنفق كيف تشاء، تختص برحمتك من تشاء، وأنت ذو الفضل العظيم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أنت الذي خلقتنا، وأنت الذي تهدينا، وأنت الذي تطعمنا وتسقينا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم.